Habari, na furaha sana leo kwa maana leo nataka nitoe video ya tofauti sana kuliko video nyingine nyingi ambazo nazitoa. Leo nataka nikuhamasishe, nikuinspire, ndio maana nimeandaa ubao kabisa hapa kuhamasisha. Nataka nikupe mtazamo sahihi kuhusu mafanikio. Watu wengi wana mtazamo ambao sio sahihi kuhusu mafanikio. Kwa sababu tumetokea tangu shule, tunaogopa kufeli na kushindwa, tunaogopa, tunataka tuwe sahihi sana. Kwa hiyo watu wengi mtazamo wao wa mafanikio upo hivi, nitachora kidogo ingawa sio mchoraji mzuri sana, kwamba yeye, yani manake wewe unawaza kwamba wewe upo hapa katikati, wewe ni huyu hapa, upo hapa katikati. Kwa hiyo manake upande wako wa huku kulia au kushoto vyovyote, manake huku ndo tuseme hapa niweke kombe, labda kombe la kuja kuchukua, manake hapa ni mafanikio. Alafu upande wako wa huku ni niseme labda hapa ni kushindwa. Hii niseme kushindwa au niandike failure, okay? Kwa maana yake watu unakuwa uko busy, either unaenda, unajua unaenda kulia au unaenda kushoto. Kwa hiyo utaonaje kwa mtu? Maana yake yuko busy kuwa sahihi. Okay? Anataka kuwa sahihi, apatie, asikosee kitu, kwamba asichekwe, anaangalia watu wengine wanaangaliaje, ili awe sahihi, yuko busy kuwa sahihi. Lakini tunashindwa kukumbuka kwamba vitu vyote ambavyo binadamu amejifunza, vitu vyote ambavyo binadamu amejifunza, amejifunza kupitia kushindwa. Sasa ngoja nikufundishe haraka ugundue. Kwa ukweli ni kwamba, sasa ukweli ni kwamba, ukweli ni huu hapa. Ukweli ni kwamba hauendi upande mmoja kwamba either unaenda kwenye mafanikio au unaenda kufeli. Hapana. Kitu chochote unachokifanya katika maisha, kitu chochote unachokifanya, mfano kutembea kwa mtoto mchanga, kutembea kwa mtoto mchanga anapotembea, manake either yupo hivi, manake wewe uko hapa. Okay? Ni mfano nataka nikupe sahihi kabisa katika maisha uone na leo ubadilishe leo. Hapa kuna kushindwa sana, utashindwa, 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 utashindwa. Huku mbele ndio kuna mafanikio yako. Tuseme ili kombe tuliweke kombe letu lipo huku sasa, ndio. Kwa maana yake kwa mfano, unajifunza jinsi ya kupiga simu au jinsi ya kufanya presentation, okay? Utaanza mwanzoni utashindwa, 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 utashindwa. Lakini jinsi unavyoshindwa unatakiwa uendelee kurudia kila siku, kurudia, kurudia, kurudia mpaka utakuwa better, utakuwa better, baadaye utaweza, utafanikiwa, utajua. Okay? Kwa mfano, nikupe mfano mwingine, labda unataka kujifunza jinsi ya kuongea mbele za watu. Mfano, watu wengi wanaogopa kuongea mbele za watu. Okay? Utaanza kwa kushindwa, maana unaona aibu, unaongea vieleweki, okay? Unashindwa, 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 hapa hapa kushindwa, kushindwa au failure. Unafeli, okay? Unashindwa mpaka unafika baadaye unachukua kombe lako huko upande huku. Sasa nikupe mfano mwingine kwamba tabia zote ambazo binadamu anajifunza, kwa mfano kutembea, mtoto mchanga anaanza kwa kuanguka kwanza, anaanguka, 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 baadaye anashindwa, anashinda. Okay? Anaweza kutembea. Okay, mfano tabia nyingine, mfano mwanzo unajifunza kusoma, bado mtoto mdogo unajifunza kusoma au kuongea. Ulianza kwa kushindwa lugha, hujui kinachoendelea, unakosea, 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 unakosea. Mwisho unarudia, unafikia unafanikiwa. Sana nashangaga sana watu wengi ukija katika mafanikio au katika kujifunza vitu ambavyo vinatakiwa wajifunze vitu, kwa mfano kupiga simu au kuongea na watu ambao huwafahamu au kufanya presentation mbele za watu. Watu wengi wanakata tamaa, anaacha ndoto yake, anaacha, anasema kwamba mimi siwezi kuanzisha biashara, anaacha sasa, siwezi. Kwa sababu gani? Jiulize mtoto mchanga alivyokuwa anatembea mwanzoni. Ametembea, amefeli, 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 ameanguka, baadaye anasema sasa mimi naona siwezi kutembea tena. Unaposhindwa, maanake hapo unapokuwa unashindwa unaanguka, maanake unaanguka, unatakiwa unyanyuke uendelee, unyanyuke uendelee, unyanyuke uendelee, unyanyuke uendelee, mpaka utafika kipindi utakuwa better, utajua. Kuna msemo mmoja unasema hivi kwamba every master was once a disaster. Mtu yote ambaye unamuona ni mtaalamu wa kitu chochote sasa hivi, mwanzoni alikuwa hajui chochote, anakosea tu. Hata ukiangalia bidhaa nzuri ambazo zimetengenezwa kama vile kwenye haya ma PC, ma computer akina Microsoft hawa, akina Bill Gates, hawa wa Facebook au WhatsApp. WhatsApp ya sasa hivi sio ya zamani, sio sawa na ya zamani. Maanake alianza mbaya, haieleweki, haieleweki, haieleweki mpaka kafikia imeshakuwa improved, imekuwa nzuri na wewe unaifanya. Umenipata? Kwa hiyo na wewe kitu chochote kile, kitu chochote kwa mtu ambaye anachokifanya mwanzoni atakuwa hajui, anashindwa. Na it's okay kushindwa mwanzoni. It's okay kufail, lakini kitu cha muhimu unaamka unaenda mbele, unaamka unaenda mbele mpaka utajua tu. Ni sawa na kutembea, sawa na kujifunza lugha mpya, sawa na kitu chochote. Kwa hiyo kuanzia leo usiogope kufeli. Embrace kufeli, kwa sababu kuanguka utanyanyuka, utanyanyuka, unanyanyuka, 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 unaenda mbele. Nadhani nimekusaidia. Kwa hiyo jitahidi ushindwe mara nyingi, shindwa haraka. Tena ukiwa kijana, maana yake feli, amka. Kwa hiyo kujifunza sijui kupiga simu, kujifunza sijui kushirikisha watu biashara, kujifunza sijui kuongea na watu wapya, kujifunza sijui kutuma video, kujifunza sijui kupresent biashara. Hivyo ni vitu vyote utashinda mwanzo, utakuwa uwezi, unarudia, lakini usiache kurudia. Kwa hiyo repetition ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo ukirudia utajua.
Nadhani umepata value na subscribe katika channel yangu, lakini vile vile make sure una subscribe, lakini vile vile unaweza ukanitumia email ukatumia mwijagehari@gmail.com, mwijagehari@gmail.com au bewhatyourwishfor@gmail.com, mwijagehari@gmail.com. Nikisema hari ni H A R R Y. Okay? Lakini comment vile vile kama umepata value, comment kama kitu umejifunza, niambie umeonaje hicho kitu nilichokufundisha leo. Lakini naamini nenda nje kule usiogope kushindwa, maanake wewe ni huyu hapa. Kumbuka kitu chochote unachoanza utashindwa, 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 mwisho utajua tu kinaendelea. Every master was once a disaster. Naamini umejifunza kitu. Asante, ni mimi Mwijage.